Kwenye mitandao ya kijamii saa hii, moja kati ya stori kubwa kinoma ni pamoja na hii hapa ya Queen kutoka kiwanda cha Bongo Movie Irene Uwoya kuchora tattoo ya jina la mume wake halali kabisa Ngarenaro Republic Dogo Janja, au vipi eh? Ikiwa kuna baadhi ya watu imekuwa vigumu kuelewa kuhusiana na ukweli kuhusiana na ndoa hiyo. So time after time wawili hao wamekuwa wakijaribu kuwaaminisha kuhusiana na ndoa yao, au vipi eh? So Irene Uwoya ameamua kuchora tattoo ya jina la Dogo Janja kwenye sehemu ya nyuma ya bega lake la kulia, ishu ambayo imetrend kinoma na imewafanya wale ambao baadhi walikuwa wagumu kuelewa kuhusiana na ndoa hiyo kidogo waanze kuelewa elewa, kwa sababu ukizungumzia ishu ya tattoo ni ishu fulani hivi konki ambayo sio rahisi rahisi tu mtu kukuandika kwenye mwili wako, cause kuna baadhi ya tattoo waga hazifutiki au vipi eh? So Irene Uwoya ameamua kumbless mume wake huyo kwa bonge moja la tattoo la jina lake kwenye sehemu ya nyuma ya bega lake la kulia. Ni issue ambayo ina trend kinoma kwenye mitandao ya kijamii saa hii, nikaona sio case nikikuletea hapa mshikaji wangu. Pia nimeinyeka na video kipindi ambacho Irene Uwoya alikuwa akitupia tattoo hiyo, au vipi eh? Kwenye mtandao wa Instagram Dogo Janja alipost picha ya mke wake huyo kwenye bega lake la kulia na kuambatanisha na caption inayosomeka kwamba asante mke wangu, nichore na kule ninapopaonaga mimi tu. Then akaweka vimoji fulani hivi kisha akamtag Irene Uwoya, akaendelea kwa kuandika kwamba I love you, hashtag my name on her shoulder, hashtag Mrs Abdul, au vipi eh? So Dogo Janja na Irene Uwoya wametisha kinoma kwa kuendelea kudhihirisha mapenzi yao hadharani, au vipi eh? So bizabizabina wale ambao walikuwa wagumu kuelewa kwamba wawili hao ni mke na mume halali kabisa, mtaelewa tu ipo siku, au vipi eh? Endelea kusubscribe kwenye channel hii ya Tanzania Trends, niendelee kukusanua mastori makali. Chao.